Mtazamaji na msikilizaji ambao unanisikiliza, hii ni Safina Radio ambayo inakuletea ujumbe kabisa. Ni ujumbe mkubwa sana ambao ukiusikia na ukipenya kwenye masikio yako, nataka ufanyie kazi, nataka utendee kazi. Sio wakati wa kunyamaza, sio wakati wa kutulia. Huu ni wakati wa kubeba mzigo ndani yako, kwa sababu ni kipindi cha kumaliza mwaka, ni kipindi cha kwenda kulala salama. Watoto wa mjini wanasema ni kipindi cha lala salama. Kumbuka tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 12 tutakuwa na kongamano kubwa kabisa katika ukumbi wa Radio Safina, na inakuhusu wewe, inakuhusu wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, wewe unayeniona ukiwa mahali popote pale ulipo. Kumbuka, ninakuhamasa, ninakutia moyo kwamba usipange kukosa kwenye kongamano hili kubwa kabisa ambalo ni kongamano limebeba kauli mbiu inayosema yatosha, yatosha, yatosha. Yaani ufike mahali mwambie Mungu yatosha. Inawezekana kuanzia Januari mpaka mwezi wa 11 kuna mambo mengi unatamani Mungu akutendee lakini hujayapata. Lakini kumbuka mafanikio yako ambayo yalikuwa yamefichwa, mwambie Mungu yatosha. Na tuko kwenye kipindi cha mfungo. Leo ni siku yetu ya 8, ni siku ya 8 ya mfungo. Tunaendelea mpaka siku 21. Nitakapofika siku ya tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 12 ndilo kongamano kubwa kabisa la kihistoria ambalo halijawahi kutokea na nilikwenda kufunga mwaka wa 2024. Mwana wa Mungu, jipange sawa sawa, usipange kukosa. Wewe ambao unakaa Kigoma, unakaa Iringa, unakaa kule Njombe, unakaa kule Tunduru, unakaa kule Kahama, unakaa kule Geita, unakaa Shinyanga, unakaa Dodoma, unakaa Dar es Salaam na mahali pengine popote duniani unaponisikiliza, huu ni majira, haya ndio wakati. Huu ndio wakati ambao Mungu ametuandalia sisi ili tuweze kuwepo katika kongamano hili kubwa, ili tutakapoingia 2025 uingie ukiwa umepokea baraka zako zote ambazo zimezuiliwa na maadui, zimezuiliwa na wachawi na waganga na washirikina. Jipange, usipange kukosa wa Mungu na kutia moyo. Kama ungelijua kabisa ninavyojisikia ndani, nahamisha hicho unachosikia ndani, kiamie kwako, kiingie huko ndani kwenye moyo wako, kinasi kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako, kwamba ili uendelee kukumbuka kile itakapofika tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7. Usikose mwana wa Mungu, njoo mapema, andaa mambo yako vizuri, njoo tuhudhurie pamoja, ndio tushiriki hiyo ibada. Ni ibada kubwa kabisa ambayo Mungu ataenda kufanya mambo makubwa, ambayo Mungu ataenda kufuta historia ya maadui ya wachawi waliokuwa wameshikilia kwa ajili ya maisha yako. Ninaamini Mungu atafanya kabisa, sina mashaka na hilo, kwa sababu namjua Mungu naombeba ndani yangu anatenda kwa ajili yako. Na tutakuwa na wakati mzuri wa kumsifu Mungu na kumtukuza Bwana. Tutashusha lile wingu la Mungu, litashuka, na wakati tutaposhusha lile wingu la Mungu katika nyimbo na kumtukuza Bwana, tutakuabudu na kusifu. Mimi na hakika wakati neno litakapoingia utakuwa tayari umeshafunguliwa, umeshakuwa tayari, umeshapokea. Mungu ameshakwambia, Mungu yatosha, yatosha mwanangu, yatosha mwanangu. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kuna kitu kilifanyika jangwani. Walifika mahali wakasema yatosha, mlivyozunguka mlima huu yatosha. Na wewe uje mwambie Mungu tarehe 5, tarehe 6 na 7, mwambie yatosha, nilivyozunguka mlima wa magonjwa, mlima wa maskini, mlima wa kukataliwa, mlima huo wa madeni, mlima huu wa magonjwa ya kansa, sukari, presha. Huu ndio wakati wa kuja kufuta kabisa isitajwe kwako tena. Na kukaribisha, usipange kukosa. Nitafurahi sana nitakapokuona. Mimi nakujua na kufahamu kabisa. Utakapokuja mimi nitafurahi na nitakuwa na zawadi ya kwako ambayo nitaenda kukupa wewe unayetoka mbali, unayetoka Kigoma, unatoka Katavi, unatoka kule Tunduru, unatoka kule Lindi, Mtwara, unatoka kule Mbeya, unatoka kule Iringa, unatoka kule Njombe, unatoka kule Songwe, unatoka kule Geita, unatoka kule Mwanza, unatoka kule Geita, unatoka kule Singida, unatoka Tabora na maeneo mengine yote, Dar es Salaam mpaka kule Zanzibar. Mwana wa Mungu, jipange ili tuweze kuhudhuria kongamano la kufunga mwaka wa 2024. Mungu akubariki sana.